Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa mara nyingine, Mungu ambaye ametupa neema kuweza kusimama tena siku ya leo kukuhudumia wewe. Namshukuru Mungu sana kwa sababu tumeendelea kumtegemea Mungu katika chaneli yetu ya Uponyaji TV, na Mungu ameendelea kunyosha mkono wake na kutuhudumia. Sasa ninatamani leo tena niwe hapa kwa ajili yako, na Mungu amenipa ujumbe. Naomba nijitambulishe tena. Naitwa Mchungaji Erasto Vedasto na ninafanya kazi na kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Arusha, Tanzania, na kanisa letu linaitwa TAG Uponyaji, na tumemwona Mungu akituhudumia kwa uponyaji. Hatuwezi kusimama bila kusema uponyaji wa kimungu unaotendeka juu yetu. Na lengo la kuanzisha chaneli hii ni ili uweze kujua kwamba kuna kanuni za uponyaji. Tutakuwa tunasema kanuni za uponyaji, na ninaamini kwamba Mungu atakusaidia kuweza kufika mahali. Ujumbe wetu siku ya leo unasema, akili yako inapofika mwisho, wewe huwa unafanyaje? Akili yako inapofikia mwisho, ni nini unachokifanya? Unafanya jambo gani litakalokusaidia tena? Kama wanadamu, ziko nyakati ambazo ni nyakati ngumu. Kuna nyakati ngumu, kuna mambo magumu tunayoyapitia, kuna changamoto nyingi zinaweza zikatokea mahali popote, na kuna mtu ambaye anaweza kaishi bila changamoto. Changamoto zinakuwepo, lakini wakati mwingine huwa ngumu, na kuanza sasa watu kujiuliza kwamba nitafanya nini sasa. Tunaposoma kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema hivi: Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mmoja kwa ajili ya wanawake na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Nitarudia sehemu hiyo. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika Bwana Mungu wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninataka niseme na wewe kwamba ziko nyakati ngumu, ziko nyakati zinatokea, zinaweza kutokea mahali popote, zinaweza kuwa kwenye familia ama mahali popote ambapo zimeamriwa kutokea. Tunapoyasoma maneno haya, tunajifunza kwa Daudi ambaye alikuwa ni mtu maarufu sana. Huyu alikuwa ni jemedari wa nchi. Unaposoma habari za Daudi kuanzia kuzaliwa kwake, malezi yake na makuzi yake na huduma yake na Mungu alivyomtumia, alikuwa ni mtu maarufu mno. Lakini akiwa ametoka kama jemedari wa nchi, akiwa anarudi kwenye mji wao, wakakuta wanawake, watoto, watoto wa kiume wamechukuliwa mateka, lakini ule mji ulikuwa umechomwa kwa moto. Biblia inasema Daudi pamoja na wale aliokuwa nao walihuzunika, lakini sio hivyo tu, wakalia mpaka walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Akili zao zilifika mwisho, walijisikia vibaya, wake zao hawapo, watoto wao hawapo, ndugu zao hawapo, wakaanza kuwaza ni nini kifanyike. Lakini inasikitisha sana, wale watu waliokuwa na Daudi wakamuinukia, wakajisikia vibaya kwa ajili ya Daudi, na Biblia inasema walikuwa wanataka kumpiga kwa mawe ili afe. Unaona, nyakati kama hizi unaweza ukajikuta uko kwenye wakati mgumu sana, kama tunavyomuona Daudi. Inawezekana ni kazini ukainukiwa, inawezekana ni ndoa yako ikaharibika, inawezekana kuna mambo yanayoweza kutokea ambayo yanaweza kukufanya akili yako ifike mwisho. Lakini Biblia inasema alichokifanya Daudi ambacho nafikiri kitakusaidia na wewe, alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Lakini ninapoangalia alichokifanya kingine cha muhimu sana, alijitenga, akawa na nafasi na space yake, akatamani akae atulie. Wakati watu wanapiga kelele, yeye akatamani apate nafasi ya kutulia na kuona afanye nini. Lakini alichokifanya kingine, yeye alianza kusema na Mungu. Ukiendelea kusoma hiyo sura utaona namna ambavyo aliendelea kumtaka Mungu aweze kumsaidia katika jambo hilo. Wewe unapofikia mwisho, ni kitu gani kinachofanyika katika maisha yako? Wengine akili zinapofikia mwisho huenda kwa waganga wa kienyeji. Akili inapofikia mwisho huanza kutafuta. Wengine wamekuwa walevi wa kupindukia. Hivi ninavyoongea, wakati mwingine watu wanajikuta wamepindukia kwenye ulevi wa ajabu sana, kwa sababu akili imefika mwisho. Lakini wengine ndoa zinapokuwa zimekuwa na migongano, wanajikuta wako kwenye zinaa, wako kwenye mambo mabaya sana. Lakini nataka nikwambie, chukua njia hii kama Daudi. Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana, akuwaza kufanya maovu, pamoja na kwamba changamoto zimetokea, lakini yeye alimtafuta Mungu, akajitia nguvu katika Bwana.
Kuna mambo mengine ambayo wewe mwenyewe huyawezi kwa akili zako, lakini ninajua yasiyowezekana kwa Mungu siku zote huwa ninasema kwa Mungu yanawezekana. Hata lile ambalo unafikiri kwamba halina njia, nataka nikwambie kwa Mungu huwa njia inatokea. Hata kama umeambiwa jambo hili haliwezekani, nataka nikwambie kwa Mungu yote yanawezekana. Ninakutia moyo sana kwamba unaweza kuinuka katika Bwana, sio kwa sababu ya jirani yako, hata kama wote wamekukataa kama Daudi alivyokataliwa, lakini Biblia inasema Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Hata kama hakuna mtu anayecheka na wewe, unaweza kulazimisha kicheko kitoke ndani yako. Mungu alivyomuumba mwanadamu ni kama mwanadamu ndani yake kuna nguvu inayojizalisha yenyewe, ni kama na turbo fulani. Ukiamua wewe mwenyewe kunyanyuka, kuna nguvu itatokea ndani yako na utatiwa moyo, utaendelea mbele, wala utasononeka, wala utakata tamaa, kwa sababu tunaye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Daudi hakuanza kuhangaika, hakujitetea mwenyewe. Wengine wanajitetea, wanaanza kutafutana, kupelekana mahakamani, kufanya vitu ambavyo havifai. Wengine wameishia kwenye ulevi. Sikiliza nikwambie kijana mwenzangu, hebu jitie nguvu katika Bwana, anaweza kukusaidia. Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Wewe huwa unafanyaje? Sikiliza wewe unayeniangalia mahali ulipo, unasikiliza maneno haya, ukimwamini Mungu, Mungu atakuvusha, Mungu atakusaidia, Mungu hatakuonyesha njia hata kama huioni njia. Huwa tunasema mbele ya Mungu yeye ni tofauti na mwanadamu. Hata kama ni ng'ombe dume anaweza kutoa maziwa, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mambo yanayoshangaza, kwa sababu njia zake sio kama za mwanadamu. Pale ambapo unaona miiba, njia bado ipo kwa ajili ya Mungu wetu. Anaweza kukusaidia, njia zake hazichunguziki. Na Daudi alipojitia nguvu katika Bwana, Mungu akamwonyesha njia na akafanikiwa katika yoyote. Nataka nikuombee hapo mahali ulipo, unaweza kusimama alafu ukafunga macho, mwamini Mungu. Nina uhakika na ninachokisema kwamba Mungu ana makusudi na wewe. Nataka nikuombee, na kwa kweli maombi haya yafanye kitu, maombi mafupi, lakini yatakusaidia katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kuna mtu amezamiria, anasikiliza ninapohubiri, ameinuka, ametiwa moyo. Naomba ufanye njia asiyoijua katika jina la Yesu. Ufunguliwe, afya yako ikurudie, amani yako ikurudie, njia yako ifunguliwe, maisha yako yabarikiwe na Bwana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Usikate tamaa. Hakuna haja ya kunywa sumu, hakuna haja ya kukata tamaa. Ziko njia usizozijua na Mungu anaweza akakusaidia ukamtukuza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakuomba na kuamini ya kwamba watu wako sasa, kijana huyo atakuwa kama alivyo, mama huyo atakuwa kama alivyo, baba huyo atakuwa kama alivyokuwa, mtoto huyo atakuwa kama alivyokuwa, maana nguvu yako inatembea katika jina la Yesu. Na kushukuru Mungu mkuu, na ninasema asante kwa sababu umekwisha kufanya kupitia jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini. Hebu sema amen.